Haya, inahitimisha hivyo.
Twende ripoti ya tano.
Sawa, ripoti ya tano sasa tuelekee tutazame taarifa kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi, na tunaelezwa kwamba hapa watetezi wa mabadiliko ya tabia nchi wameitaka serikali kuhakikisha maazimio yaliyofikiwa katika mkutano wa 29 wa nchi wanachama wa mkataba wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi yanafika katika ngazi za serikali ya mitaa ili kuleta tija na tija ya changamoto zilizopo chini. Tusikilize.
Ni kuwa haya mazungumzo yanafanyika katika level ya juu sana. Kwa hivyo unakuta parliamentarians, ministers ndio wanazungumzia climate finance, ila haifiki katika local governments. Na tatizo la kwanza ni kwa sababu lugha ambayo inatumika ni Kiingereza, na si Kiingereza tu, ni lugha ambayo lazima ukuwe katika akademia ndio uelewe wanachozungumzia. Na ukiangalia sana sana watu wengi katika local government, vijana hawatumii lugha kama hiyo. Kwa hivyo jambo la kwanza ni lugha ambayo inatumika inastahili kubadilika ili watu ambao wako kwenye community wanaweza wakaelewa nini kinachoendelea.
Na pia katika hatua nyingine, Monica Kamadau amesema ni vyema fedha ambazo zimetolewa kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi ziwafikie walengwa.
Mfumo ya kusambaza hizi fedha haieleweki vizuri sana, kwa sababu kwa Tanzania saa hizi tunajua wamepata Climate Finance Fund, lakini hatujui watu wa community wanaweza i-access aje, wanaweza pitia mifumo gani, na kwa hivyo kutojulikana huku kwa mifumo ya kusambaza hizi pesa kuna tatiza community ku access.